Mkulima wa kilimo cha mbogamboga na matunda mkazi wa Katandala manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Bi Mwateko amelishukuru shirika la maendeleo ya kilimo na afya ya jamii ADECH kwa kuendelea kuwapa elimu ya kilimo ikolojia kisichotumia kemikali ili kuondokana na udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, kupunguza umaskini, kupambana na ukatili wa kiuchumi kwa wanawake, kuongeza kipato cha familia na usalama wa chakula. Bi Mwateko ametoa shukrani hizo baada ya kutembelewa na shirika hilo, huku akibainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima hao ikiwa ni pamoja na masoko na kutofautishwa kwa bei, na kuiomba serikali kupitia shirika hilo kupata masoko ili kuendeleza shughuli zao za kilimo na kujiinua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Kazoya Mwateko, ni mkulima hapa Sumbawanga mjini, najishughulisha na kilimo hai cha mboga mboga na matunda. Mboga mboga kama chainizi, spinachi, sukuma wiki na matunda ya strawberry. Katika kilimo hai kwanza nikishirikiana na shirika la ADECH kwa ajili ya mafunzo na elimu, nimeweza kufanya kilimo hichi na kuweza kusambaza mboga zetu kwa mashuleni. Faida ya kilimo hichi, kwanza mtumiaji anapata kula mboga ambazo hazina kemikali. Kama tunavyojua sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la vyakula kuwa na kemikali nyingi, watu wanapata magonjwa kama kansa na hivyo na watoto pia wanapitia masuala ya udumavu. Kwa hiyo kilimo hichi kimekuwa ni faida kubwa kwa watumiaji hasa katika masuala ya afya. Lakini pia tumekuwa tukifanya kilimo hichi kwa kuzuia na vifaa mbalimbali ikiwemo hata hizi tag hawa wadudu. Unaona kama ilivyo wadudu wengi wamekamatika hapa. Hawa wadudu wote kwenye karatasi hii walipashwa washambulie hii mboga, lakini tumewanasa wote hapa. Kwa hiyo tunatumia mbinu mbalimbali za kufukuza wadudu, lakini si kutumia makemikali kupuliza na kuwaondoa. Na tunapotumia makemikali ina maana hatuui tu wadudu wazuri, pia kuna wadudu wabaya, kuna wadudu wengine wazuri kama mboga ambazo zina maua zinapashwa ziwe wale wadudu kama nyuki, nao tunawafukuza kwa madawa, badala wale wangekuwa wanatumika kuchavusha. Kwao ni wa faida. Kwa hiyo sio wadudu wote ni wabaya, lakini unapotumia madawa wadudu wote unawafukuza, hata wazuri na wabaya. Kwa hiyo kuna faida ya kutumia vitu kama hivyo kwa mlaji, kwa mtumiaji wa mwisho wa hizi mboga tunazotumia. Changamoto kubwa tunayoipata katika kulima kilimo hai ni masoko, kwamba kule sokoni zao la kilimo hai na zao linalotumia madawa halijatofautishwa. Na ukiangalia faida kubwa ambayo mtu unampelekea mlaji kwenye mazao ya kilimo hai, ilipashwa kuwe kuna masoko na bei zake hata pia zitofautishwe. Sababu mkulima wa kilimo ambacho hatumii kilimo hai atapiga madawa kwa gharama ndogo tu, lakini mimi nitatumia vifaa vingi na gharama nyingi. Kama hivi mbolea tunatumia mikojo ya sungura, unanunua au unafuga we mwenyewe. Kwa hiyo unakuta ni gharama tofauti na hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwamba kama serikali itusaidie kupata masoko au kuestablish eneo kama hapa maeneo yetu ya Sumbawanga, masoko ni Mandela na masoko yale masoko kubwa pale. Kwa hiyo ikatofautisha labda soko kubwa wao wakinunua bidhaa zetu za kilimo hai na kuuza. Lakini pia taasisi mbalimbali za mahoteli na mashule wakitusaidia kutangaza huko tukapata masoko hayo, itakuwa ni vyema ili na sisi tupate uhakika wa kuuza na tupate nguvu ya moyo ya kuendeleza kilimo hichi, kilimo hai. Kwa hiyo mimi maoni yangu kama mkulima wa organic niliyesaidiwa mafunzo na ADECH, na shauri pia wanawake na vijana mbalimbali waweze kufanya kilimo hiki cha vertical garden. Kwanza kinatumia nafasi ndogo, hata kwa watu ambao majumba yao ya nafasi ndogo yanaweza wakalima kilimo hichi cha kwenda juu, vertical garden. Unaweza kulima kwa mfano ili dude moja lenye seti ya ngazi 5 mpaka 6 linachukua miche 120. Kwa hiyo kwanza pia ni ajira, lakini pia watafanya kilimo hai na wataboresha afya za walaji. Hata moja moja, hata kama sio biashara, lakini majumbani pia watu watakuwa na mboga zao. Kwa hiyo Kupunguza bajeti za kwenye mboga kwenye matumizi ya chakula majumbani. Lakini mwisho kabisa naishukuru shirika la ADECH kwa mafunzo waliotupatia na yametufikisha hapa kwenye manufaa. Kama unavyoona hiyo shamba letu limekuwa na mboga za kutosha na tunaweza kulisha mashule na watu binafsi.
Kwa majina naitwa Deda Leonard Binamungu, napatikana hapa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Mimi hapa nipo likizo, nimesoma kidato cha sita, nimekuja nyumbani kama likizo fupi. Lakini hapa nyumbani tunajishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga mbalimbali kama spinach, chainizi, mchicha na matembele. Hichi kilimo ni kizuri sana kwa afya pia, lakini hata kwa kiuchumi inasaidia kupata matumizi madogo madogo ambayo yanatusaidia kutumia nyumbani, hela ndogo ndogo. La pia napenda kuwashauri watu wengine ambao wanafikiri kwamba ukiwa hausomi huwezi ukafanya shughuli kama hizi ndogo ndogo. Shughuli hizi ndogo ndogo zinasaidia sana kwa matumizi ya kawaida, lakini pia hata kwa wasomi unaweza ukajishughulisha na hizi kazi zikakusaidia katika kupata hela, katika matumizi madogo madogo zinasaidia.
Naye mkurugenzi wa shirika la ADECH ndugu Leonard Mwanjisi amesema shirika linaunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kilimo ikolojia kinakuwa endelevu.
Kama ambavyo serikali inasisitiza umuhimu wa kilimo ikolojia. Kilimo hai kwa neno lingine ni kilimo ikolojia, kilimo ambacho kinazalishwa kutumia mbolea na dawa za kufukuza wadudu zisizotumia kemikali.
Ikolojia. Kemikali.
Kwa hiyo sasa swala la masoko nadhani kwa sasa serikali pia ipo wazi, imeanzisha utaratibu wa masoko mbalimbali ikiwa ni pamoja na mahoteli makubwa pamoja na supermarket. Sawa, zinatakiwa zipokee hivyo vitu, lakini kwa niaba ya shirika niseme kwamba wakazi wote wa Rukwa, wakulima wa Rukwa na wafugaji mbalimbali, shirika lipo, waje tuwasajili na kisha wapate elimu, mwisho wa siku tuunganishe na masoko ya ndani na nje, lakini pia uwe balozi kwa wakulima wenzio wa mboga mboga na matunda.